Tuna mahospitali mikoa yote. Kwa maendeleo ambayo tumeyapata kwa miaka 45 za kutengenezwa kwa Chama cha Mapinduzi, maendeleo makubwa sana. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisheni sana tarehe 3, tarehe 4 na tarehe 5. Tarehe 3 tutakuwa na ugeni mkubwa anakuja katibu mkuu. Tarehe 4 tutakuwa na matembezi pale Musoma ambapo tutaanzia Bweri, tutapita Karume, tutakwenda kwenye ofisi za CCM za chama na mapokezi tunatarajia yapokelewe na katibu mkuu wa CCM wa taifa ndugu Chongolo. Lakini kwa wale tarehe hiyo tutaanza kupokea wageni wengi wakubwa sana katika wilaya yetu. Kwa mimi niwatie moyo jumuiya ya vijana kwamba tuko vizuri. Matunda ya miaka 45 za Chama cha Mapinduzi tunayaona, ikiwemo swala kubwa la ulinzi, amani na usalama wa raia. Lakini chama chetu chama imara. Pamoja kwamba tunapitia mambo makubwa, lakini chama kipo imara na nchi ipo salama. Kama sisi tujipongeze kwa sababu chama chetu kimefanya kazi nzuri. Niwaombe sasa vijana wenzetu, tunaelekea kwenye uchaguzi ndani ya chama. Katibu wetu wa chama hapa ametuasa, amesema uchaguzi wetu tunakwenda kuufanya usio uchaguzi wa kutukana mtu, usio uchaguzi wa kutolea matusi. Na hata kwenye maadhimisho haya, sawa, kauli mbiu yetu inazungumzia swala la uchaguzi. Kwa mimi niwaombe tu ndugu zangu, vijana wenzangu, kwa wale ambao bado tuna umri wa kuendelea kuwa kwenye jumuiya, bado mna nafasi kubwa kutokana na kazi kubwa mliyofanya kwenye uchaguzi. Lakini kikubwa tunashukuru sana kwa ugeni huu. Ni ugeni ambao kwa kweli kwa wilaya yetu ya Tarime na mkoa wa Mara unakuja kutupa picha kubwa na unakuja kutusaidia kutatua changamoto za watu wengine. Na kwa hili nipende tu kushukuru kamati kuu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kuona kwamba kuna umuhimu wa kuleta sherehe hizi mkoa wa Mara.
Ugeni huu ni wa kwetu wa Baraza la Umoja wa Vijana wilaya ya Tarime. Yaani tukiharibu tumeharibu wote. Wale wenye viti wale wajumbe wa baraza wanaotoka mjini bado tutaendelea kuwa na vikao hapa mjini kwa ajili ya kupokea nani? Kiongozi wetu.